Aya, sasa wacha niingie hapa Nyanza. Wajaluo alisema ati Ruto akionekana huko Nyanza watamtoa mbio. Ndio kwa sababu ya kumtoa mbio ni ile kitu alisema wenye walikuwa wanatembea na sufuria kwa kichwa aliwapeleka nyumbani. Ruto hauna bahati. Wewe haunanga bahati na unanga kismat. Mimi nasema watu wenye wanatoka Nyanza mwenye kama mmeamua kufukuza Ruto, mfukuze. Kama ni kumpiga mamu mupige. Si nyinyi mlisema vizuri mnataka kufanya revenge. Sasa revenge fanyeni kwa mtu wenu. Juu alisema masufuria. Wenye walikuwa nabeba sufuria aliwapeleka nyumbani. Na mwenye alipelekwa nyumbani ni nani? Juu wengine bado wanatembea. Ni wakina nani hao wenye walipelekwa nyumbani na waongei? Juu wa sufuria, mwenye aliyokuwa na organize sufuria alikuwa mtu mmoja. Alikuwa Raila Amolo Odinga. Sasa huyo ndio kwa sababu alisema hiyo ndio kazi yenye amebaki na kukamilisha. Sasa Ruto, kuanzia nini? Migori, mkiona Ruto, muone kama mmeona umbwa koko mbio. Ukienda Homa Bay, aibisheni Gladys Wanga, toweni Ruto mbio, akosa amani. Aende Kisumu, arushiwe mayai imeoza. Akifika Siaya, wakumbuke watu wa sufuria wamtoe mbio. Sasa Ruto yeye anajifanyanga yeye hata amesomea siasa vizuri. Yeye ni daktari. Sasa yeye udaktari wake utapeleka kule Nyanza, utolewe mbio na Wajaluo. Hata kama ni kuraruliwa manguo wakurarue. Sisi jamii zingine hatutaki kujua. Hapo sasa ndio watakuwa wamefanya vizuri. Na mkimtoa mbio hivyo, ndio Raila atafurahia kwa kaburi. Atajua baada aliacha watu. Lakini asikuje na propaganda ya kuambia, unajua Ruto amedharau Wajaluo, kitu ya kwanza. Akienda Ukikuyuni anaanza kusema wale watu wa masufuria. Akirudi Nyanza anawaambia sijui ewinji, sijui nini, anawachanganya, wanaona kweli huyu mtu ni mzuri. Saa hii Ruto kitu yenye iko, mtu mwenye anamfunzanga hiyo lugha ndiye akuja aongee, anakuanga huyu Gladys Wanga. Hiyo siku akianza tu kuongea maneno na kiatu, wachaneni nayo. Tengenezeni ile kitu ya nani, ya David. Zikuwe mingi. Kabla aanze tu mumrushe nayo. Ruto ni mtu mwenye ananga rafiki. Hiyo ndio kitu mnafaa mjue. Ruto ananga rafiki. Na Ruto hajuangi rafiki. Leo hii ni rafiki yako, kesho si rafiki yako. Na akishafanya kitu aone amefanya. Mimi naomba Wajaluo, Ruto msijaribu kumfanya akanyage Kisumu. Ruto asijaribu kukanyaga Nyanza. Kabla akanyage Nyanza, arudi kwa media ama akuje Nyanza aseme ni nani huyo mwenye alikuwa anamsumbua, mwenye alikuwa anabeba sufuria na akamsafirisha akaenda nyumbani, ama walienda nyumbani, ni wakina nani hao? Kabla muongee kitu kingine na yeye. Hiyo ndio ya kwanza. Wakina Winnie Odinga wamenyamaza tu. Waulize huyu mtu nani walikuwa wanabeba sufuria? Wamenyamaza. Alafu akishaongea hivyo anakuja anachukua Junior anampeleka kule Kibera. Ndio sasa aone wako pamoja nao. Akitoka huko anaenda kuongea ujinga kwa hao Wajaluo wenyewe.
Si hiyo ni kubeba ujinga, mnabebwanga ujinga. Hata Uhuru akiwa kwa kiti, Msando aliuliwa. Lakini hakuna siku yenye alikuja akasimama akasema wale wenye walikuwa nataka nisikuwe president niliwasafirisha. Lakini William Ruto yeye anafanya kitu na kifua juu anajua hakuna kitu mtu atakuja kumfanyia. Juu yeye ni president. Na Ruto ajue vizuri, hakuna siku ukuwe kiongozi usikuwe kiongozi hautazikwa kwa hewa, ni kwa hii tu mchanga. Na mimi hata naomba tu Wajaluo watoe tu huyu jamaa mbio, hata wamuumize tu vibaya. Kama ni kukufa, akikufa hata wamzike tu na huko. Ruto ni kama pepo. Yaani Ruto ukimlinganisha na corona tofauti hakuna. Na Wajaluo kama mmaamua mnataka hamtaki kumuona Nyanza, mtamtoa mbio. Mkuwe sure. Akijaribu kukuja na Gladys Wanga, wote mbio. Akijaribu kukuja na Power, mbio. Tutake kujua ni uzee ama nini, mbio. Akikuja na huyu Muethiopians, huyu Muethiopia wa Suna East, Junet Mohamed, waende waongelee wapi? Kule Ethiopia, kule Somalia. Ruto si mtu, Ruto amedharau Wajaluo bwana. Na tena si Ruto peke yake amedharau Wajaluo. Kila president mwenye amekuanga kwa serikali, hakuna siku Mjaluo ameshaikaa na amani. Anaingia, anamaliza mtu wao na anakuja anaongea vibaya. Moi akaua nani? Akaua Tom Mboya. Akaua Ouko. Moi aliua Ouko. Akaongea mbaya. Kenyatta akaua Tom Mboya. Akaongea vibaya. Moi akaua Oginga Odinga. Akaongea vibaya. Ukikuja huyu anaitwa huyu nani? Ukikuja kwa huyu Kenyatta, hapo ndio sijui Kenyatta kazi yenye alifanya ni, Kenyatta kitu yenye alifanya yeye aliua Tom Mboya. Lakini wenye waliuliwa kwa nini ya Moi alikuwa Ouko na nani? Na huyu nani? Alikuwa huko. Ndiye aliuliwa kwa serikali ya Moi. Ukikuja Kibaki naye akaamua akakatalia kwa uongozi, Wajaluo akauliwa wengi. Walikuwa unaenda City Mortuary unapata Odhiambo, Ojwang, Odhis, Akinyi au majina yote. Kutoka hapo Uhuru akaingia wakiwa na Ruto, wakaenda kwa Msando, wakamalizana na Msando. Wajaluo hawakuona hiyo. Akaingia Ruto mwenyewe, Ogolla, Magoha, Raila. Baada anaongea vibaya, anaongea vibaya. Kumaanisha nani wamedharauliwa hii Kenya? Ni jamii ya Nyanza. Niulize hapa Central ama hapa nini? Hapa Mount Kenya. Kiongozi mgani mwenye ameuliwa kwa hii generation ya nani? Ya Uhuru, ya nani? Ya hii ya Ruto. Alafu the matter was vile Ogolla aliuliwa na ule nini cameraman. Kumbe hiyo ilikuwa tu ni kama ilikuwa tu ni borojo. Huyo mjamaa anafanya kazi bado na Ruto. Ilikuwa ni mpango. Wajaluo, msipofunguka akili na huyu William Samoei Ruto, kabla amalize Mtapenda mpende na mtalia mlie. Sasa dawa tu ni Ruto, mkimuona msimuone kama mtu wa kawaida, mmuone kama adui kwa maisha yenu. Vile sahii Wakikuyu wakimuona wengi wao wanamuona kama mtu mwenye hafai kwao. Hizo masufuria akuja arudia waambie vizuri, masufuria zenye mlikuwa mnabeba, mlikuwa mnabeba kupenda kwenu ama mlikuwa mnabeba kwa sababu vitu zilikuwa zimepanda? Hizo masufuria ni nani alikuwa anawafanya mnaenda kwa barabara kama si Raila Amolo Odinga? Alafu leo hii Ruto anakuja kuwaambia kusema ati niliwasafirisha. Alafu ukiongea wengine wanakuambia ati hakumaanisha hivyo. Alimaanisha nini? Alimaanisha nini? Kama we mtu mwenye uko na akili timamu, mtu akishaongea kitu kama hiyo amemaanisha nini? Na hata kitu hii worse, bwana, nyuki ziko. Kuna wenye wanavuka nyuki. Ruto akanyage tu mkutano hivi na mnaziachilia. Aingia kwa ndege ziko na yeye. Afike State House ziko na yeye. Ruto si kiongozi. Ruto si leader. Ruto tu ni leader tu wa nini? Wa mauaji. Na akishafanya hivyo anaonga majaji, anaonga koti zote, nini? Koti zote. Mpaka unakuja unapata ule mtu mwenye aliua apati haki. Kesi ya Ojwang ndio hii. Imeenda, imeenda, imeenda mpaka wa leo hii wajaipata solution. Lakini Wajaluo bado wanafikiria wako na amani. Bwana Ruto nasema nikisema Ruto si mtu wa kutarajia. Na Ruto mkitu yenye nataka kuambia Wajaluo, Ruto akikusalimia kwa mikono hivi, Ruto amekupatia laana zote zenye alikuwa nazo. Wewe unabaki ukihangaika. Wengine mnabaki mkivuta mabangi. Ndio sasa mchanganyikiwe mkiwa mnaimba two term. Lakini mimi nashukuru si wale wa ushago. Hapa Nairobi ndio wako na hii ujinga. Sasa Ruto kitu wale Wajaluo wote wenye wako Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, Ruto asikanyage huko kabla, kama hajawaambia mwenye alikuwa anabeba sufuria ni nani. Na wale viongozi wake wote wenye anatembeanga nao. Kuna mkale mwingine anajiita sijui Cheruiyot, sijui nani, sijui Jeregei, sijui nani, anaongea ujinga usiku na mchana. Sasa sijui kama anaonanga hizi clip, anasema ati tumechukuliwa kwa social media, kwa Facebook na hatuna kura, ati tunajaribu kusumbua William Samoei Ruto. Sisi ndio tunaongea tu, tunaongea direct. Na tutaki kuwaona kule Nyanza na Western. Ruto kikanyaga, utakuwa umetuambia sufuria zetu zilienda wapi na hiyo sufuria uliipeleka upande gani? Juu ulisema uliipeleka nyumbani. Tunataka kujua ni nyumba gani uliiweka hiyo sufuria. La sivyo, William Samoei Ruto, utajua hii Kenya si yenu. Hii Kenya si yenu. Hii Kenya ni wananchi ndio wataamua. Wewe kutoka uanze kutoka tu ubebe Biblia hivi juu, ukasahau na manifesto, ukaruka kwa ukaachana na manifesto zako, ukaingia kwa za Raila Amolo Odinga, ndio zenye unatumia na hujaimaliza hata moja. Hizo manyumba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa amekuja nayo, ukajichukulia hapo. CBC ilikuwa ni manifesto yenye ilikuwa kwa nia Raila na wakina Magoha, ukakuja ukaichukua, na imefanya mpaka walimu wamekuwa wakora kwa shule. Wanakuitisha kitu yenye wanajua ukiwapelekea wakiuza wamepata pesa, juu mshahara haingii kwa wakati. Alafu William Samoei Ruto Ati watu wanamfurahia tu na vitu zenye anafanya. Mimi nasema Wajaluo, sasa hii ni wakati yenu ya kuchanuka. Na sasa hii mtu asikuje kuwatumia akifikiria akiwatumia ndio atakuja kupata ile kitu anataka. Sasa hii ni wakati yenu ya kuchanuka. Kwani kila siku mtakuwa mnachanuliwa? Mkichanuliwa na hii hamuoni, mkichanuliwa na hii hamuoni. Sasa hii sasa imekuwa tu ni kuambiwa hadharani msikie. Sasa kumbe Wajaluo wenye wamesikia ni wale wenye wako nini nyumbani. Ile kitu yenye William Samoei Ruto aliongea. Ruto usijaribu, utatolewa mbio na Wajaluo. Ukumbuke Kenyatta chenye alifanyiwa kule Kondele. Ukumbuke vizuri. Ukumbuke vizuri. Na history ya Ruto inakaanga tu ya ujinga ujinga hivi. History ya Ruto inakaanga tu ya ujinga ujinga hivi. Kunanga history yenye inanichanganyanga kama ya William Samoei Ruto. Sasa hata huyu ajue pale Kenyatta alienda, lakini alitolewa na akarushiwa mayai yenye imeoza. Sasa wewe utafanyiwa nini? Kama ni hivyo Wajaluo, kama mmeshindwa. Sana pendanga kukuja na ananunua samaki. Samaki wekeni sumu. Wekeni sumu kwa hiyo samaki. Sana pendanga akiwa na Gladys Wanga. Wekeni sumu hapa kule pia yeye aende vile Raila alienda sasa.